Kwa majina naitwa Rajabu Mnasi, ni msemaji wa jumuiya ya wafanyabiashara wilaya ya Temeke na katibu mkuu wa wachakataji magari au wakata magari wilaya ya Temeke. Sisi bana, dukuduku letu ni kuhusu jeshi la polisi kuja kukamata kamata. Nakumbuka miezi kadhaa ya nyuma tulikaa kikao na RPC, yeye alitupa ushauri au maelekezo kuhusu ukataji salama. Alituambia tuwe na kadi ya gari. Sisi kama viongozi wa uwanjani wanapokata magari tuwe na risiti za uchakataji, nazo zote tumefanya. Tuwe na delivery, nazo tumefanya, ili mtu anapohamisha kutoka uwanjani kuleta kwenye duka lake awe salama. Lakini kwa masikitiko makubwa, jeshi la polisi limekuwa, sio wote, baadhi yao wamekuwa si waaminifu, wamekuja kutuharasi. Hata ukiwaonyesha document, aidha uwe na kadi, mkataba, lakini hawakosi sababu kama tunavyojua. Sisi tunaamini viongozi wa juu hawalifahamu zoezi hili, isipokuwa baadhi ambao si waaminifu, wao wamekuwa wakituharasi kwa maslahi yao binafsi. Sisi kama viongozi wa wakataji tunawasilisha kilio chetu kwa jeshi la polisi na kwa wilaya kwa ujumla. Hawa polisi pia tulichokigundua kingine, si waweredi kwenye ukaguzi. Yaani jeshi la polisi baadhi yao hawana weredi kwenye ukaguzi wa baadhi ya spare. Mfano wanaochukua vipuli kutoka nje, Dubai, Japani na kadhalika. Zile risiti zimekuwa zikiwa kwenye lugha tofauti na ya kwetu, lakini ukiwaonyesha wakikuta Kiarabu wanakwambia twende. Lakini kwenda si jambo baya, labda kwenda polisi kwa sababu ni kituo salama. Unakwendaje? Huwezi kupigwa Tanganyika jeki wakati wewe ni mfanyabiashara. Hii haiko sawa. Kuna uchukuliwaji wa mfanyabiashara. Mfanyabiashara huyu ni yeye ni uti wa mgongo wa taifa hili, lakini kama anachukuliwa kwa udhalilishaji, hii haiko sawa. Niliombe tu jeshi la polisi liwe linatumia mamlaka yake vizuri kwa kushirikiana aidha na jumuiya ya wafanyabiashara au hawa wakataji magari viongozi wao, ili wawe wanawapa ushirikiano kwenye operation zao. Kwa tukio la juzi lililotokea tunalaani vikali kwa sababu si tukio la kiungwana. Kama viongozi walijitokeza kukemea, lakini jeshi la polisi baadhi yao likiongozwa na afisa operation Maganga, yeye hakutugia ushirikiano kama viongozi. Hii tumesikitishwa sana, tumesikitishwa mno na tunalaani vikali kwa tukio la juzi, kwa sababu huwezi kumchukua mfanyabiashara kama jambazi. Mfanyabiashara ni mtu wa kukaa naye mezani, kuzungumza naye, lakini ukimfanya mfanyabiashara awe kama jambazi, matokeo yake ndio tunapelekea maduka kufungwa, kuteteresha uchumi wa halmashauri na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo niliombe tu jeshi la polisi lijirekebishe kwenye operation zao. Pia tulikuwa tunaomba kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu, kama alivyotangaza akiwa kwenye ziara yake jijini Bukoba, Dar es Salaam ni jiji la kibiashara. Dar es Salaam ni jiji la kibiashara. Tunamuomba mama aliangalie kwa jicho la tatu. Wafanyabiashara wamekuwa wakikutana na kadhia mbalimbali. Hii tunazungumzia Temeke kwa hawa wachakataji wa magari na waletaji wa used spare kutoka nje. Lakini kumekuwa na kadhia nyingi nyingi tu masokoni, wafanyabiashara wa nguo. Mama tunaomba aliangalie kwa jicho la pili. Lakini kabla hatujafika kwa mama, kwa nini hawa ma DC, ma RC walishughulikie hili kabla mambo hayajafika kwa mama? Kilio chetu sisi ni kilio cha taifa, lazima wakiangalie kwa jicho la pili. Kwa hiyo ni muombe RC, ni muombe DC wasimamie wafanyabiashara. Tutoke kwenye ile dhana wafanyabiashara kama maadui. Tuje kwenye wafanyabiashara ni watu wa kunyenyekewa, kwa sababu wao ndo wanazalisha kiasi kikubwa cha mapato katika nchi yetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, Like na kucomment.